Nimeweza kuona sana linahusishwa na maafisa wa polisi. Maafisa wa polisi kunapokuwa na kampeni wanakifanya kazi nzuri huwa wapewi kongole, lakini pakitokea na shida maafisa wanalaumiwa. Nafikiri ni moja ya mambo ambayo mnafundishwa mkiwa kwamba nyinyi mfanye kazi yenu, mambo mengine muache nayo kando. Lakini kumekuwa na ile hoja ya kwamba kuna wengi wanahisi kwamba wakati mwingine maafisa wa polisi ni kama wanasimama upande mmoja, wasimame upande ule mwingine. Na maafisa wa polisi ni chombo ambacho lazima Wakenya wote wawe na imani nacho. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu anatoa imani kwa maafisa wa polisi, ana zile jitihada na juhudi ambazo mko nazo za kuimarisha usalama hapa nchini Kenya. Unawaambiaje baadhi ya madai ya wanasiasa na Wakenya ambao wanatizama kwamba kazi ambayo mnaifanya haichagui chama, haichagui kabila, haichagui mrengo, mnaangalia haki na kanuni zenu nyinyi kama maafisa wa polisi?
Hii ni ukweli tena. Kwanza kuguzia mara ya kwanza umesema kuna wengi tunafanya kazi mzuri lakini hawatambui na ku appreciate kazi. Hii ni ukweli. Lakini sisi hatungojee kuwa appreciated. Sisi kazi yetu ni kupeana huduma. Lakini kama jana ukiangalia kwa timeline yetu ya social media, lama tuko na hata wewe mwenyewe at your own level unaweza kujipanga usalama ya usalama unaanza na wewe mwenyewe.
Naam.
So hakuna makosa mtu kusema ati okay, mimi niko kiwanja na mimi niko na security yangu nimejipanga. Hata hii itatusaidia sana. You see? Itatusaidia sana kufanya kama na usalama kwa kwako. So long as hao watu nao wafanye kazi na nidhamu, ile discipline. Yeah? Kitu cha kwanza personal discipline ni kwa sio kazi ya kuumiza watu wengine, kwa tu kazi kupeana usalama kwa the principal.
Naam.
Ule mtu anashughulikia. Kitu cha pili, wasifike sasa tena waruke mpaka sasa waanze kufanya kazi ya polisi. Unaelewa?
Naam.
Kuvaa mavazi ya polisi sasa itakuwa wameruka mpaka, utafuta bunduki yenye sio halali wakae kama sasa askari, vitu kama hizo. Sasa hii itakuwa wanaanza kuvunja sheria. Lakini kama sasa wewe ni kama bouncer ama tu personal security ya mtu, hiyo haina shida, na kufanya kazi kwa nidhamu.
Kwa nidhamu.
Hata sisi polisi wenyewe tunataka polisi wetu wafanye kazi kwa nidhamu tena, asi overreach. Kama ile kitu kilitokea Kisii, vitu kama hizo hatukubali, na maana tumeshika mwenzetu tumepeleka kotini. So hata watu wa raia wenye wanapeana personal security, na tunawapenda sana kwa sababu wana compliment kazi yetu. Polisi tukipanga kama watu watatu hapo na wengine kwa watu wa security kama watatu, wanne, watano, na wafanye kazi pamoja, waingiane pamoja, wafanye kazi, wasikie, lakini wasikie amri kama polisi akitoka amri, mama mawaidha, wafanye kazi pamoja. We welcome that. Lakini sasa amri mimi na onyo ni kusema wasipite waruke mpaka ikae kama sasa nataka kuumiza. Kama kuna mmoja niliona clip moja kitambo kidogo hapo hivi, mwingine akisikia akapiga mama mmoja hapo kwa sababu mama ameongea ile maneno yake ya kisiasa. Mwingine anakuja anampiga kofi. Hiyo ni makosa. Ashikafaa kamatwe ndio ndani.
Atiwe ndani.
Uvaa uniform ya polisi, hiyo ni makosa. Juzi mwingine alikuja hapo kwa studio, tulishika yeye hapo kwa gate.
Nakumbuka hiyo.
Tukaweka yeye ndani. You see, kila mtu afanye kazi yake, tuheshimiane. Lakini kama kuna pale tunaweza converge na tusaidiane. Unaelewa?
Naam.
We welcome that.
Bila shaka.
Na bila shaka.